That you're here.
Kwa nini nihangaike sana kwamba uko hapa?
See, the power of God in you is greater than any power that comes against you.
Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako ni kubwa mno kuliko nguvu yoyote inayokuja kinyume na wewe.
So, when you've done all you can to stand,
Unapokuwa umefanya hayo yote na kisha kusimama, simama.
just stand. Just roar.
Paza ngurumo kama la simba.
When I stood here right now, I felt the power of God.
Na hapa tu niliposimama, nguvu ya Mungu ni kubwa mno.
I felt it go out and it pushed back darkness.
Na najisikia kama nitoke nje na kuanza kusukuma giza mbali.
And I declare there's going to be a covering over the people of God in this place.
Na natangaza kwamba watu wa Mungu wa mahali hapa watafunikwa na funiko la Mungu.
Those that come underneath the covering of this ministry
Wale wote ambao wataingia katika huduma ya kanisa hili
will be prospering in this city.
watafanikiwa katika mji huu, katika jiji hili.
The pastor declared it. He declared it.
Ndiyo, na ameshatangaza mchungaji.
He declared you would have cars. He declared you would have houses.
Mchungaji ameshatangaza kwamba mtakuwa na nyumba, mtakuwa na magari, mtakuwa na biashara.
He declared you'll have businesses. I declare you'll be politicians.
Sasa na mimi nasema hata kwenye siasa muwe wanasiasa pia.
I declare you'll have authority in the land.
Muwe na mamlaka katika ardhi.
Because God is pushing back darkness.
Kwa sababu Mungu anasukuma mbali giza.
And the people of God shall be blessed.
Na watu wa Mungu, piga kelele, sema amina.
This is your time to rise up.
Huu ni wakati wenu wa kuinuka.
Be afraid.
Msiogope, inukeni, msiogope.
The devil has no power.
Ibilisi hana nguvu juu yenu.
He has no power over your life.
Hana nguvu juu ya maisha yenu.
God has power over your life.
Mungu ndiye mwenye nguvu.
And God intends to bless your life.
Mungu amekusudia kubariki maisha yenu.
So rise up in the power of God and begin to enter into his plans.
Kwa hiyo kinachotokea nguvu ya Mungu. Amekuingiza kwenye mipango yake.
Witchcraft is trying to come against me right now.
Na hata sasa hivi ninapozungumza wachawi wanajaribu kuja.
This is what I say to witchcraft.
Sasa hiki ndio ninachowaambia wachawi wote.
I couldn't care less about witchcraft.
Sijali hata chembe kuhusu uchawi ama wachawi.
They're just hurting people who need Jesus, amen?
Mimi ninachojua watu wanamhitaji Yesu.
And I declare they're coming to the light. The light is going to swallow them up.
Hey, mje kwenye nuru. Nuru wakija kwenye nuru, nuru itawameza.
God is so good. God is so good. God